Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wanafunzi na watazamaji, karibuni kwenye darasa lingine. Alhamdulillah, tumeweza kuafikishwa siku nyingine. Katika siku ya leo tutasoma msamiati kuhusu wadudu, baadhi ya majina ya wadudu. Karibuni. Wadudu, wadudu. Nyuki, nyuki, nyigu, nyigu, inzi, inzi, nzige, nzige, mbu, mbu, mende, mende, komba mwiko, komba mwiko, buibui, buibui, kipepeo, kipepeo, mchwa, mchwa, sisimizi, sisimizi. Wadudu: nyuki, nyigu, nzi, nzige, mbu, mende, komba mwiko, buibui, kipepeo, mchwa, sisimizi. Nyuki ni mdudu ambaye anatengeneza asali. Nyuki ni mdudu anajulikana sana sana kwa kutengeneza asali. Nyigu ni mdudu mfano wa nyuki, lakini nyigu hatengenezi asali. Kisha nyigu ana kiuno chembamba, kiuno chake ni chembamba. Pia anachoma, kuna mshale huku nyuma, huwa anatumia ule mshale kuchoma mtu ama kuduga mtu, na ni una maumivu sana, unauma sana ule mshale wa nyigu. Nyigu akikuuma ama akikudunga na ule mshale wake huwa ni chungu sana nyigu. Inzi, inzi, inzi ni mdudu ambaye hupatikana sana sana mahali kuna uchafu, mahali kuna uchafu, chooni, mahali chakula kimemwagika, mahali kuna kinyesi, sana sana mahali ambapo ni mahali pana takataka ama mahali pana jalala. Nzige ni wadudu ambao huja kwa idadi kubwa sana. Wanapokuja wanavamia mahali labda shambani, kuna mimea pale shambani, wanakula kila kitu, majani, majani ya mimea, majani ya miti, kisha wanasababisha kunakuwa na ukame. Hawa ndio nzige. Mbu, mbu, mbu ni mdudu ambaye huwa anasababisha malaria. Mdudu anasababisha malaria ndio tunamuita mbu. Mende, mende au koba mwiko utampata sana sana jikoni. Yale mabaki ya chakula huwa sana sana anakuja wakati wa usiku, wakati watu wamezima stima ama hakuna taa, hakuna mwangaza, huwa wanaingia huko wanachokora chokora vyakula ambavyo vimebaki. Pia mende huwa anapatikana chooni ama mahali kuna uchafu pia. Pia anapenda uchafu kama inzi. Mende pia tunamuita koba mwiko. Mbuibui ni mdudu ambaye ana miguu minane na huwa anatengeneza nyumba yake kwa utandu. Anatengeneza nyumba yake na utandu, vitu vinakaa nyuzi nyuzi, lakini ni hafifu sana, hafifu kabisa mbuibui. Kipepeo ni aina ya mdudu ambaye anapendeza sana. Mabawa yake yako na rangi tofauti tofauti, rangi ambazo zinapendeza sana. Huyu mdudu huwa wako aina tofauti, Lakini ukiwaangalia sana sana bawa zao ama mabawa yao huwa yako na nakshi, huwa yako na michoro ambayo ni michoro ya kuvutia maridadi sana, kipepeo. Mchwa mdudu ambaye sana sana huwa anakula bao ama miti, huwa kwa nyumba ama mahali kuna mbao sana sana utampata huyu mdudu, huwa sana sana anakula zile bao ama miti ambayo ni mikavu. Mchwa. Sisimizi ni mdudu mdogo mdogo sana, sisimizi ambaye sana sana huwa anapenda sukari. Sukari tu ikimwagika hivi utaona sisimizi wamekuja. Pia tunawaita dudu chungu, wanakuja kwa wingi, wanapenda mahali kuna sukari sukari, ama maji yakimwagika mahali utawaona sana sana sukari, chai, sukari yenyewe. Mtu kama umekula mua kisha lile ganda ukatupa chini, utamuona sisimizi akikuja. Wadudu means insects. Insects, wadudu. Wadudu, they are the insects. Nyuki is an insect or insects. They live in colony or kingdom. And nyuki is an insect that produces honey, that makes honey, nyuki. So this is the bee. Nyigu is like the nyuki, it's like the bee, but it has a very thin waist. Okay? The head, the thorax, and then in between there it is very narrow. It has a very narrow place, or the middle part is narrow, then it has the abdomen, nyigu, which is the wasp. The wasp, nyigu is the wasp. Inzi is an insect that is mostly found in dirty places, in the toilet, garbage area, place where they are dirty. So inzi is the fly, the house fly. Nzige, these are the insects which they invade farms or they invade vegetations or plants, and then they devour all the leaves. They eat everything. They come in large numbers. They come in a swarm. So nzige is the locust. Nzige, the locust. So when a swarm of locusts comes into a farm, they will devour everything. They will destroy everything, and then there might be a famine or a drought after that. Mbu is the mosquito, an insect that causes malaria or fever. Mende or kobamwiko, this is the cockroach. Cockroach is also found in the toilet or dirty places, and also they come at night in the kitchen. If you go after dark, after you switch off the light, then you come back and then you switch on the light, sometimes you might find some cockroaches walking around. They like it, or they come when there is darkness, when it is dark. An insect that has 8 legs and it builds a house out of a web. So this is the spider, a 8-legged insect that make a house out of web. Kipepeo, these are the insects or some of the insects that they have very beautiful wings. They look pretty. So the butterfly, mchwa is an insect that you will find eating timber, wood, timber, dry trees. They make ant hills, the termite hills. Okay? They live in termite hills. So mchwa is the termite, an insect that eats timber or wood. Sisimizi is a small insect that is attracted to sugary things. Sugar, anything that has sugar, if it spills on the floor or somewhere, you are most likely to see these insects coming around that area. These are the ants. Ant.
So sisimizi is the ant. Nyuki, bee. Nyigu, wasp. Nzi, fly. Nzige, locust. Nzige, locust. Mbu, mosquito. Mende au koba mwiko, cockroach. Buibui, spider. Kipepeo, butterfly. Mchwa, termite. Sisimizi, an ant. Na hapo ndipo tunatia kikomo kwa darasa la leo. Tumesoma baadhi ya msamiati kuhusu wadudu, sio wadudu wote. Tumechukua maneno 10 peke yake. Msamiati mwingine ama majina mengine ya wadudu labda tutasoma baadaye inshallah, panapo majaliwa. Na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Please subscribe, comment, like, share. Thank you.